Unaongelea kuhusu maisha yake, weka evidence hapa. Unaongelea kuhusu gari kubwa. Ukiangalia Sonkei na wewe na hii matako yako imebondeka kama ngozi ya ndimu, unaweza jilinganisha na yeye? Wewe Sonkei na hii mapaja inakaa kama chapo imeungua. Unaweza akuuliza swali, umeongelelea mpaka sijui Mwiti ako na kesi na mimi jana niunga mkono.
Peter Kioi, Peter, dakika moja tu Peter.
Umesikia Mwiti akiniunga mkono popote?
Peter, nimekuja na backup hapa for a reason.
Tulia Mwiti.
Sikuwa nataka kuja na main account.
Ehe, sema sema haraka haraka,
Nilikuwa nataka kuja kuambia it's okay kuma mamako, unasikia? Kuma mamako tombwa gasia takataka kuma mamako.
mwambie tena, mwambie tena, kanyaga malaya takataka, ametairiwa kinembe inafunguka inatembea ikiwisol.
Unasikia hiyo wivu uko nayo hapa TikTok, pelekea nyanyako takataka wewe kuma hii gasia takataka wewe.
Mr. President, whatever I'm
Uko
Kanyaga
saying is the truth and
na wivu, ulikuwa unatumia Big
kumamamake malaya
nothing but the truth.
Daddy kinyonga na yeye
msonge.
Mali safi
sasa
Sonkei tunaweza tomba
the president,
lions zako
mpaka mama
whatever I'm
kuma wewe
yako.
saying is the truth.
gasia.
Umbwa wewe Prince Mwiti
Silent Boy ni
Sonkei we ni umbwa
na Peter Kioi, munataka
nyanyako gasia
takataka,
kudanganya Wakenya.
takataka kimama kiko na wivu sana hapa hii TikTok.
Maumbwa nyinyi takataka.
kuma
Uko na wivu
Wakenya hata
mamako wewe.
sana hii TikTok.
waamini. Niko hapa kusimama na Wakenya.
Ulitumia Big Daddy coins zako zote kukunyongesha takataka hii, unakuja kuambia hapa ati Silent Boy.
Hamutadanganya Wakenya. Maumbwa nyinyi hamuna pesa, mumesota.
Silent Boy atanigift kuma mamako alini gift.
Sasa mnataka kulaghai Wakenya. Niko hapa kupigania Wakenya.
Unataka aje? Kuna gift za mamako zimepotea.
Maandamano, maandamano on Tuesday.
Leta mamako ani gift. Leta mamako ani gift kuma mamako wewe gasia takataka.
Tunaandamana on Tuesday. Tunaandamana on Tuesday.
Kimama kinakaa kama shetani gasia.
Lazima, lazima tupigane na Peter Kioi na Mwiti.
Umekunjana, umekunjana hiyo mgongo na tumbo unakaa kama
Hawa ni watu wanataka
Huyo
gasia, kama gunia ya
kuwalaghai.
malaya
viazi.
These are people wanataka
Enda gym kwanza
ametairiwa.
kuchukua pesa zenyu.
upunguze mafuta kuma
Sasa Mwiti
Maumbwa nyinyi takataka.
mamako wewe.
unaongelesha mtu mwenye shimo yake iko wazi.
Takataka wewe. Silent Boy nyanyako ataendelea kunigift hizo lion.
Takataka, hata hamwezi nipata.
Kuma hii
Mwiti unaongelesha
Mimi ni mali safi, hamwezi nipata.
takataka wewe. Wewe mwenye penye ulikuwa unaenda
shimo iko
Mimi ni mali
kugift Big Daddy kuna mtu alikuwa
wazi.
safi, you cannot date me.
anakuuliza takataka hii.
Mali safi
You stupid
Umejaza wivu.
gani wewe?
man, you stupid man.
Wivu itakumaliza na uko USA.
And my ex-boyfriend is right here.
Niko Siaro Siaro na umekunjana nini?
Shame on you.
Na meno zimeoza gasia hii.
Anawachekelea, hamna adabu, takataka. Nyinyi ni maumbwa.
Na hizo meno zako zimeoza.
Prince Mwiti na Peter Kioi, mali safi, hawa ni walaghai.
Silent Boy ananigiftingi. Ulikuwa unataka nini? Ananigiftingi. Ulikuwa unataka aje?
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Kumai. Ulikuwa unataka nini Silent Boy? Ulikuwa unataka Silent Boy ama takataka wewe gasia?
Mali safi, the new jangilis on TikTok ni Prince Mwiti na Peter Kioi.
So ulikuwa una gift Big Daddy lines zako. Kuna mtu alikuwa anakuuliza swali.
Nimesema, nimesema na nimenyamaza.
Takataka wewe gasia, kimama kiko na wivu.
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Mama mjinga wewe, takataka wewe gasia.
If you don't listen to me, I have warned you guys. If you don't listen to me, I have warned you guys.
Kumakiara wewe, ndio maana umetairiwa kiligori sata una takataka wewe gasia hii.
Umbwa we Prince Mwiti, takataka, hata una akili, unakaa kama mboro.
Kaambie mamako, mamako ndio umbwa gasia takataka.
Wewe Peter Kioi, mboro yako imelala, hata huwezi simamisha, huwezi simamisha.
Mamako ndio umbwa gasia wewe takataka wewe gasia hii takataka. Kimama kimecha, unakuja kusikilia mtu ako Kenya wivu takataka.
Prince Mwiti.
Ile nini?
Ndio nakwambia Malisafi, Malisafi, I'm sorry, I'm sorry, lakini wacha nikwambie.
What are you gaining by attacking church?
If you look at the history of Peter Kioi on TikTok, the history of Peter Kioi on TikTok, yale yanayomfanyia huenda yametoka kwa Mungu. I swear. If you look at the history of Peter Kioi on TikTok, kutusi wanawake, kufanya nini, kufanya nini, kutusi watu, kudrag nini, maneno machafu, manini manini, kujigamba nini, mambo mengine mi naona ni Mungu anapiga watu wake vita because sielewi. Ukiangalia tu history ya mtu hii TikTok na vitu zinamfanyikia, they are exactly the consequences that comes when you do one or two or three.
Yeah.
Sawa sawa. If you look at the history of Peter kwa TikTok, ni mtu amekuwa ni maneno machafu, kutusi wazazi, kutusi nini, wasichana, wanawake, kudhalilisha nani, kufanya nini, na eventually doesn't care.
Wacha nikwambie Collins, ukiona mtu anakuja amesema amekufiwa na mtoto na hajakufiwa, huyo ni mtu amelaniwa kwa hali ya juu. Yaani huyo ni mtu ako na laana watu wengi. Yaani ujitokeze tu useme umekufiwa na mtoto wako na kuna mtoto amekufa. Hey, hiyo ni laana ya hali ya juu. Lakini sasa Collins akuje tu aseme mimi niko na shida fulani, this and this, I'm going through this and this, because I remember there's someone alinipigia ati huyo Kioi alimpigia akilia akisema amechoka na maisha. Umeona?
Nakwambia mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Sisi we are just discussing, but mambo ni mengi sana. Me, I'm praying that God intervene, Mungu awasamehe, asamehe Peter, Peter rudi normal na apunguze kiburi, apunguze maisha sio yake. Live within your means, utaishi mazuri, utaishi maisha bila pressure, utaishi maisha ingine yenye mpaka wewe unatamani. Just stay your life, live your simple life.
Kama huna huna, kama uko nayo kunayo. Maisha ya kuonyeshana kwa kamera wewe ndio unakunywa pombe ya 7000 every day is not an achievement. It is financial illiteracy. Kila siku unanunua Jack Daniel, that is financial illiteracy. No. Let him go to his knees, aende kwa Mungu apige magoti. Mambo yatakuwa salama. Mungu atambariki na atamuinua tena. Kuna mwanaume ni kuanguka na kadhalika na kadhalika. Yeah.
Mimi Collins, mimi nikikuwa chini nakuja tu hapa TikTok naambia watu jo kama mimi nani nimelemewa na maisha, muninunue ni come back to me. Be open. Mimi what I know Peter Kioi is going through nothing. Nataka through something. Nataka kuwa open, but nakuja amepoteza 6 million sijui nini. Hizo ni takataka gani? Huyu nani amekuja kumute hapa? Kiss.
Yes.
Sema.
Ah, Peter Kioi anafanya vibaya.
Ehe.
Kadot.
Marngonyeru takataka.
Guy.
Hata Nyakwar. Collins.
Sitaki kuongelea Nyakwar Janeko, atasema niko na wivu na biashara yake.
Biashara gani? Ya busa. Anyway, tuachane na story ya Nyakwar. So, tuambie tu kweli. Mimi by the way, mimi wacha Peter Kioi akikuja hapa asema niko na shida fulani. Me, I will mobilize people to help Peter Kioi because he's a brother.
Exactly.
Lakini kuenda kukuja kusema ati amepoteza 6 million nini, hiyo ni kama kubaba watu ufala. Yaani kama kufanya, how do you call it? Kufanya nini? Yaani kufanya ana intimidate watu, unaelewa? Na alafu guys, kuna DJ alisema tupunguze maringo, matakuisha, wamama wanaisha, masponsor who dedi. Tupunguze maringo kwa hii app. Tupunguze maringo. Eh?
Sio maringo. Sio maringo. Kuna ile kiburi ingine inakujanga mtu akianza kushika 1000, 2, 3, 4, 5, 6.
Ah.
So ile tu
Mali safi.
Eh.
Saseni.
Poa.
Unaona hizi stori zote za Kioi ilianza aje?
Eh.
Uliona venye alitusi mtoto wa Milly mbele ya watu, mbele ya relative na mbele ya sister.
Sasa umekuwa kudiscuss wakufi hapa, surely. Hata babangu amekufa, sitaki mtu alidiscuss hii. Surely. Let the dead rest. Let the dead rest, guys. Yaani mtu acha mtu apumzike kwa amani. Sasa tu ya mkina mwili imetokea wapi?
Thank you so much, Mr. President. Please, can you mute?
Unasema aje?
Unasema aje?
Kwanza huyu
Niko na kesi.
Kwanza huyu alitusibu, wacha ni block huyu kwanza.
alitusibu, kwanza ni block huyu kwanza.
Wewe ni kolombosi ya kutumiwa na kila mtu, na bado naona.
Nilikuwa nataka kublock huyo. Ehe.
Okay, Mr. President, niko na kesi kubwa. I think you remember 2023 tulitatua pesa ya ule mkufi wa Kakamega.
Ehe. Ah. Mm.
So yeah, my brother is involved and Mwiti now amejoin my brother kulaghai wa Kenya.
Mm.
So 2 weeks ago nimekutumia message WhatsApp but hauja reply.
Mm.
Nimekuambia Mwiti analaghai watoto wa UK ndo wamtumie Lions.
Mm. Mm.
Hata sahii the first time Mwiti anaitisha game.
Mm.
Mwiti hajawahi weka game ya TikTok game, birthday game.
Mm. Mm.
So Mwiti na huyu brother yangu Peter Kioi wako kwa mchango ya kulaghai wa Kenya.
Mm. Mm.
Kama brother yangu ako na shida, mali safi, si mnakumbuka vile mlikuwa mfukuze Peter Kioi kwa hii TikTok na nikasimama nikalipa hiyo pesa.
Yeah. Yeah.
Hii time sisimami.
Peter K 2021 alifukuzwa Loitoktok, alikuwa wamefanya mambo wakaiba wanakijiji na wakafukuzwa kwa kijiji but na wakasamehewa. Until now
Alipora nani?
Alipora nani?
walipora sijui pesa kwa kijiji and then wakaweka kwa Equity Bank ikaleta vita hiyo haikuwa 6 million.
Eh.
I'll tell you, pandisha watu wa Loitoktok, pandisha watu wa Loitoktok hapa.
Uh-huh. Mm.
Unajua Peter Kioi anafikiria ni Sonkei tu ndio Masai hapa TikTok.
Yeah.
Yeah.
Alafu anafungua chai saa 8 ya usiku kama niko nimelala. Nilikuwa macho.
Mm.
Peter asiwadanganye, kama anang'ang'ana na maisha yake asitumie Mwiti kukuja kumwasafishia jina.
Mm. Mm.
Mwiti is the new cartel in town.
So Mwiti, okay, so Mwiti amefanya
Nimewaambia
Okay, so Mwiti amefanya nini?
nini?
Mwiti is helping Peter Kioi cleanse his name.
Okay.
Okay.
Kiaje?
That's what I'm
Kiaje?
Mbona hakukuchukua wewe ukuje akuhost?
So aliosu Mwiti aje?
So aliosu Mwiti aje?
Yaani umekaa hapo ukafikiria ulikuwa wapi jana au kwa hiyo life urequest ulikuwa wapi jana kwa hiyo life? Hebu niambie.
What's happened?
What's happened?
What happened is Mwiti aliblock watu wote, aliblock headmaster, aliblock Mali Safi, aliblock watu wowote wenye watakuja kupiga kelele.
Mm. Mm.
Wakashikana na Mwiti. Unajua Peter Kioi ni brother yangu, namjua mpaka mwisho.
So, okay, Son K,
Okay, Sonkei.
Ehe.
umemaliza Mwiti pia anasanya watu.
Umemaliza Mwiti pia anasanya watu.
Mwiti anasaidia Peter Kioi kuosha jina.
So Mwiti pia anasanya watu.
So Mwiti pia anasanya watu.
Yes.
Eh.
Eh.
Na wakaribi wewe na Mali Safi na Collins you are cancelled.
Mm.
Wameona nyinyi mnaongea sana hawataki. So akaona ni mtu mgani mwenye tunaweza amini kwa hii game.
Mm.
Akaendea Mwiti na hata mnaona anamtumia 5K kwa live. Si hiyo si pesa amemtumia, amemtumia kwa behind the tent a lot of money.
Ah. This is what I want to say.
This is what I want to say.
Ehe.
Unajua I want to tell Peter Kioi, Peter vitu zingine na Son K uko na echo.
Unajua, I want to tell Peter Kioi. Peter vitu zingine na Sonkei uko na echo.
So what I want to tell Peter Kioi, Peter Collins pia, let me tell you where to agree this. Mimi according to me sikufurahia vile Peter Kioi aliingilia familia Milly. Umoja Collins pia hata sometimes kama mambo ni mbaya unasema the thing is wrong, kuna vitu zingine ni good kunyamaza. There's some things is good kunyamaza. Guys, hata kuna vitu zingine hata sisi tufaa tuongee na we don't talk. So listening, Umoja, let me tell you, not everything you're supposed to talk on this app. So, Son K, Son K,
Yes, I'm here, President.
Sonkei.
so what was the case?
So what was the case?
The case is Mwiti is there as an element to clean Peter Kioi's name. I want my brother Peter Kioi to come and apologize to entire TikTok.
Mm. Yeah.
Amechokoza the entire TikTok na sahi ako chini. Kama anataka usaidizi akuja ombe msamaha, si kukuja kuwadanganya.
Mm. Yeah.
Yaani life yote wewe mali safi umeona we, mbona hukupandishwa hapo uende upige kelele?
Mm-hmm.
Mbona Collins hakupata nafasi ya kupanda? Wote mlikuwa blocked.
Mm. Mm.
Ilikuwa tu Mwiti akuja asafishe jina. Na nyinyi wenye mnasema koma Mwiti, sikomi Mwiti. Nyinyi ni dandawaz, dunduwaz, amujui Mwiti ni nani.
Mm.
Komeni. I am telling you the truth and take it to the bank.
So, umesema Dennis
Mwiti
Umesema Dennis pia anasanya watu.
pia anasanya watu.
Dennis Mwiti anasanya watu. Hata nimekuandikia barua juzi ya kijana mwenye Dennis Mwiti anachokoza huko, anaitwa Silent Boy, mwenye anamsumbua, anamuitisha lion every day.
Eh. Eh. Uh-huh.
Wewe mali safi, ni lini Mwiti ameitisha game since aingie TikTok?
Ah, unajua kila mtu anafanya kila kitu
Ah, unajua kila mtu anafanya
Apa, you need to understand there is something brewing.
kwa maisha yake. Eh.
Eh.
Baby girl sema.
Mali safi sasa.
Poa.
Uko single?
Takataka confused element. Haya, baby girl sema.
Naomba unga.
Unga hapa hapa ni kisiagi. Eh? Kwani unaona ile masidi ya kisiagi hapa? Why people are kwangi serious guys? Aya, Son K.
Okay, thank you so much, Mr. President. Comment section, ukinitaga, I don't read comment section. I am very view, I'm just watching the host. So, Mr. President, I come here again reporting to you that my brother Peter Saruni Kioi
Ah. Uh-huh.
is a crook.
Uh-huh.
He stole money in Loitoktok na akafukuzwa. He just made amends to the community. Ile siku alikimbia huko mlipomreport kwa nani ya Radio Jambo. That's when the community allowed him to go and see his kids.
Okay.
Peter Saruni needs to come and tell us what is happening to him. Kwa nini anaenda kuendesha BMW na anaweza endesha Vitz? Kama bibi yake alikuwa bei kubwa enye hakuwa anaweza kuafford. He needs to just be a single man.
So wait, unataka kumaanisha bibi ya Peter Kioi ni BMW, alafu Peter ni Vic.
So wait, unataka kumaanisha bibi ya Peter Kioi ni BMW, alafu Peter ni Vic.
Yes, amemkula pesa.
Ehe, hebu explain more.
Yes.
Explain more.
Explain more.
So Kenya sahi Peter Kioi is going through the situation yenye imemtokea. Yeye hakuweza kucheza kama MC Chris.
Eh.
Muone amekuja amelete bibi ameringa na alikuwa stripper. Alikuwa stripper huko nani? Mombasa Road.
Nani stripper?
Nani stripper?
Bibi ya Kioi.
Ah, no, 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 Son K.
No. Son K.
No, I'm just no, I'm giving you real information.
Son K. No, Son K, Son K, Son K, Son K.
K,
Don't talk anything without evidence.
Don't talk anything without evidence.
Sawa.
I know what I'm saying. Aya, let me take that down since you are not ready for it.
Yeah.
Yeah.
So Peter Kioi, if life kama bibi amekushinda, it's okay to be single. Si lazima ukuwe na bibi. Imagine hao wanawake wa Amerika walikuwa nakupenda.
So wewe pia ulipenda Peter?
So wewe pia ulipenda Peter.
Mi nipende Peter na ni brother yangu.
So what is the case?
So what is the case?
Umeita Mwiti, umeita nini? What is the case?
Umeita nini? What is the case?
The case is Mwiti na Peter Kioi kukuja kuwadanganya kwa live kama wanapanga.
Mwiti alidanganya, Dennis Mwiti alidanganya watu wapi?
Alidanganya. Mwiti alidanganya watu wapi?
Dennis Mwiti amewadanganya kwa sababu amekuja ku sign up to boycott, to be together na huyu brother yangu kuwalaghai. Like hata Peter Kioi angekuja, ndio huyu hapa ameingia. Peter Kioi angesimama yeye mwenyewe.
So wewe shida yako na Peter Kioi ni gani?
Wewe shida yako na Peter Kioi ni gani?
Shida yangu na Peter Kioi asimame ajiongelele peke yake, aache kuomba usaidizi na Peter Mwiti, Prince Mwiti wadanganya wa Kenya.
Eh.
Huyu kijana anapendwa na Wakenya, kazi yake ni ulaghai na kudanganya Wakenya, hata hatumuelewi.
Mali safi,
Wewe Saruni,
Eh?
mali safi, naweza ongea, naweza ongea haraka haraka alafu nishuke niende.
usiniongeleshe umbwa hii kuma wewe, nyamaza, uwache kulete Peter Mwiti akusaidie.
Hebu wacha Peter ongee we, Sonkei.
Ongee we, Sonkei.
Mali safi, naweza ongea.
Eh.
Kwanza tuanze na hii. Nilifikiria Sonkei ametairiwa kinembe, kumbe akili haijatairiwa. Senge Koresa alitairiwa kinembe, kumbe akili ikutairiwa. Hayuko machua. She's among the Masai women wenye walitairiwa kinembe, so hata feelings haziko. Number two, number two, alikuwa ananitaka.
Uh-huh.
It is not the first time anapigia mpaka mamangu simu. Nikamwambia simtaki, one she's old age. Iko age go.
Okay. Sonkei, are you so uko age go?
Muulizeni kama hakuwaitaka kulipa Hakuwailipa trip ya kwenda Dubai.
This man is so, so stupid. This is the reason we don't respect you. Peter Kioi, this is the reason the entire TikTok will not help you.
Na I'm telling you the truth. Wacha niongee ukweli. Tulia. Tulia nikwambie ukweli, tulia.
Well, I'm not going to react to you.
We mute tu mic kwanza nikwambie ukweli.
I'm going to stand up with my own information, what I told you, because you are diverting your own information.
Tulia tu nikwambie ukweli.
I need to remind you, Malisafi.
Tulia.
Okay, give us a mic, everyone. Aya, wacha aongee huu mjinga alafu niongee.
Sawa, mimi ni mjinga lakini ilikuwa ukweli kwamba mpaka umeniambia niende trip Madagascar unalipa.
Aha.
Na ukalipanga pesa nimewahi kuwa accused 100,000. Nikakwambia hiyo pesa sitaki. Mi ndio niliweka mkutano ya brothers zako na kwenu ni mahali inaitwa Olepolos, na ni mimi ndio nilienda nikawaambia kwamba uko na tabia mbaya TikTok. Na Soinkei walipokutairi hawakukuambia kwamba umetairiwa mpaka akili, ulitairiwa peke yake kinembe kuma, ndio what I mean. Na Soinkei, apart from me, ulienda mpaka kwa Big Daddy huyo ako hapa wakiwa na Steve Nice wakakushika matiti na $50. Na nikakuuliza Soinkei, mbona uko msichana wa Kimasai na una akili? Ukaniambia matiti ni zako, lakini ubaya zilikuwa hanging line. Unaongelelea Kate, weka evidence yoyote uko nayo hapa. Unaongelelea kuhusu maisha yake, weka evidence hapa. Unaongelea kuhusu gari kubwa. Ukiangalia Soinkei na wewe na hii matako yako imebondeka kama ngozi ya ndimu, unaweza jilinganisha na yeye? Wewe Soinkei na hii mapaja inakaa kama chapo imeungua. Unaweza nakuuliza swali, umeongelelea mpaka sijui Mwiti yako na kesi na mimi jana niunga mkono.
Peter Kioi, Peter, dakika moja tu Peter.
Umesikia Mwiti akiniunga mkono popote?
Peter, nimekuja na backup hapa for a reason.
Tulia Mwiti.
Sikuwa nataka kuja na account.
Ehe, sema sema haraka haraka.
Nilikuwa nataka kuja kuambia it's okay kuma mamako, unasikia? Kuma mamako, tombwa gasia takataka kuma mamako.
Mwambie tena, mwambie tena, kanyaga malaya takataka, ametairiwa kinembe inafunguka inatembea ikiwisol.
Unasikia hiyo wivu uko nayo hapa TikTok, pelekea nyanyako takataka wewe, kuma hii gasia takataka wewe.
Mr. President, whatever I'm
Uko
Kanyaga
saying is the truth
na wivu, ulikuwa unatumia
kumamamako malaya
and nothing but the truth.
Big Daddy ukinyonga na yeye
msongo.
Mali Safi
sasa
Soinkei zinaweza tomba
the president,
lions zako,
mpaka mama
whatever I'm
kuma wewe
yako.
saying is the truth.
gasia.
Umbwa wewe Prince Mwiti na
Silent Boy ni nyanyako
Soinkei we ni umbwa
Peter Kioi, munataka
gasia
takataka.
kudanganya Wakenya.
takataka, kimama kiko na wivu sana hapa hii TikTok.
Maumbwa nyinyi takataka.
Kuma
Uko na wivu
Wakenya hata
mamako wewe.
sana hii TikTok.
waamini. Niko hapa kusimama na Wakenya.
Ulitumia Big Daddy coins zako zote kukunyongesha takataka hii, unakuja kuambia hapa ati Silent Boy.
Hamutadanganya Wakenya. Maumbwa nyinyi hamuna pesa, mumesota.
Silent Boy atanigift kuma mamako alini gift.
Sasa mnataka kulaghai Wakenya. Niko hapa kupigania Wakenya.
Unataka aje? Kuna gift za mamako zimepotea.
Maandamano, maandamano on Tuesday.
Leta mamako ani gift. Leta mamako ani gift kuma mamako wewe gasia takataka.
Tunaandamana on Tuesday. Tunaandamana on Tuesday.
Kimama kinakaa kama shetani gasia.
Lazima, lazima tupigane na Peter Kioi na Mwiti.
Umekunjana hiyo mgongo na tumbo unakaa kama
Hawa ni watu wanataka
Huyo
gasia, kama gunia ya
kuwalaghai.
malaya
viazi.
These are people wanataka
Enda gym kwanza
ametairiwa.
kuchukua pesa zenyu.
upunguze mafuta kuma
Sasa Mwiti
Maumbwa nyinyi takataka,
mamako wewe.
unaongelesha mtu mwenye
taka
Takataka wewe. Silent Boy nyanyako
shimo yake iko wazi.
takataka, hata hamwezi nipata.
ataendelea kunigift hizo lion. Kuma hii
Mwiti unaongelesha
Mimi ni mali safi, hamwezi nipata.
takataka wewe. Wewe mwenye penye ulikuwa unaenda
shimo iko
Mimi ni mali
kugift Big Daddy, kuna mtu alikuwa
wazi.
safi, you cannot date me.
anakuuliza takataka hii.
Mali safi
You stupid
Umejaza wivu.
gani wewe?
man, you stupid man.
Wivu itakumaliza na uko USA.
And my ex-boyfriend is right here.
Iko siaro siaro na umekunjana nini?
Shame on you.
Na meno zimeoza gasia hii.
Anawachekelea, mna adabu takataka. Nyinyi ni maumbwa.
Na hizo meno zako zimeoza.
Prince Mwiti na Peter Kioi, mali safi, hawa ni walaghai.
Silent Boy ananigiftingi. Ulikuwa unataka nini? Ananigiftingi. Ulikuwa unataka aje?
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Kumai. Ulikuwa unataka nini Silent Boy? Ulikuwa unataka Silent Boy ama takataka wewe gasia?
Mali safi, the new jangilis on TikTok ni Prince Mwiti na Peter Kioi.
So ulikuwa una gift Big Daddy lines zako. Kuna mtu alikuwa anakuuliza swali.
Nimesema, nimesema na nimenyamaza.
Takataka wewe gasia, kimama kiko na wivu.
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Mama mjinga wewe, takataka wewe gasia.
If you don't listen to me, I have warned you guys. If you don't listen to me, I have warned you guys.
Kumakiara wewe, ndio maana umetairiwa kiligori hata hauna takataka wewe gasia hii.
Umbwa we Prince Mwiti, takataka, hata una akili, unakaa kama mboro.
Kaambie mamako, mamako ndio umbwa gasia takataka.
Wewe Peter Kioi, mboro yako imelala, hata huwezi simamisha, huwezi simamisha.
Mamako ndio umbwa gasia wewe takataka wewe gasia hii takataka. Kimama kimeja, unakuja kusikilia mtu ako Kenya wivu takataka hii.
Prince Mwiti, mboro yako ni ndogo, kazi yako ni kwenda kwa life ya nani?
Kwenda huko gasia takataka wewe.
Mali safi, huyu Prince Mwiti anaenda huko UK, anaenda kudanganya watoto kina Silent Boy, anaenda kuwadanganya wampe ujinga.
Kimama ati sijui Silent Boy ana gift mwiti. Ulikuwa unataka gift nani? Si ulete mamako akugift takataka hii gasia. Makende mkundu ya babako wewe gasia hii takataka.
Prince Mwiti na Peter Kioi, munadanganya Wakenya, munadanganya Wakenya na Wakenya mukue gangari, mukue gangari, musitumie hiyo akili kuvuka barabara.
Leta mkundu ya babako akanigift basi takataka hii. Gasia hii takataka ya mwanamke. Kwenda takataka. Unaenda kutumia Big Daddy lunch zako, kuna mtu alikuuliza swali.
These are liars, these are jangilis. Crooks in town, crooks in town.
Takataka wewe, kimama kimejaza wivu hapa TikTok.
Kwenda huko takataka Wewe.
Punguza wivu, kwenda uko siaro siaro.
Prince Mwiti, una akili? Hauna akili, kazi yako ni kwenda
No wonder uko na
Tulia Mwiti.
kugroom
panga kwa nini takataka hii?
Tulia.
Na
watoto huko
Mwiti, it
hizo meno zako
UK wakuja
is my time,
zimeoza
kutumia lions on
Mwiti, Mwiti.
takataka wewe.
your game.
Tulia.
Umejiona sura unakaa kama mwanaume
Hauna akili, hauna
Mali safi, mute
gasia.
akili, hauna
Mwiti kidogo.
Unakaa kama mwanaume
akili. Comment section sisomi
Mute Mwiti
gasia hii.
comment zenu.
Kwenda kasaidia
kidogo.
Prince Mwiti una kwenda hata wewe
wanyanya yako huko nini?
Mute Mwiti kidogo.
Kwenda usaidie
hauna mboro.
It's my time.
Peter Kioi mboro yako hata isimami.
wanyanya yako ako na matope huko gasia takataka.
It is
Enda
Kwendeni huko,
my time, eh?
ukasaidia watu wenu nitakwambia kuna gift zako nishai kuomba
kwendeni huko, kwendeni huko, hamuna akili. Mali
Okay.
takataka hii ya mwanamke.
safi.
Wewe,
The
Umejaza wivu
nataka kukanyaga huyu
president, I need you to
takataka
mama.
rule this.
gasia taka nini? No wonder
Peter and
Nataka kukanyaga huyu
umekatwa hiyo kinembe yako.
Mwiti are
mama.
We,
No wonder kiligorisi yako
in
Sonkei, wait.
umekatwa
regardless to
Tulia,
kuma wewe
Hebu
Hapana
gasia kuma
ngojeni.
president.
kiara.
tulia,
These two are crooks. These two are crooks.
Kwenda huko.
And I need you
Crook ni nyanyako
tulia kidogo nikanyange huyu
to watch this.
gasia.
mama.
Crook ni
I need you to
Tulia.
nyanyako.
go and circulate this.
Mali safi nataka
Crook ni mamako gasia
Mali Safi,
Mali safi nataka
wewe.
Peter Kioi and Prince Mwiti are the new crooks in town.
kukanyaga Sonkei.
They are the new crooks in town.
Nakwambia crook ni mamako. Crook ni kuma ya mamako.
Mali Safi, Presida,
Nataka
Unasikia
Presida, if you
kukanyaga huyu mama.
gasia wewe.
don't listen to my cry,
Usiniletee ujinga mimi.
Hebu wait, ngojeni.
Presida, these two
We,
Ngojeni.
are crooks in town.
Sonkei.
Nakwambia
tulieni kidogo.
Waovu wao matakataka
crook ni kuma ya mamako, hiyo ndo crook.
Tulia.
wanataka kunilamba kinembe na siwapei
Gasia hii.
Tulia
kinembe yangu,
Usiniletee mimi.
kidogo.
Usiniletee ujinga. Na hizo meno zako zimeoza.
siwapei kinembe yangu,
Tulieni kidogo.
Takataka hii ya mwanamke.
siwapei kinembe yangu.
Unakuja kuniambia hapa ati Silent Boy ananigift.
Wajinga nyinyi, takataka, takataka.
Wewe
Mali
Big Daddy tu ndio
umefika level 29
safi, mute hawa wawili
atanyonya
umegift nani? Si umegift
nikanyage
kinembe yangu,
watu kuma
Sonkei. Nataka kukanyaga
hamutawahi nyonya kinembe yangu.
mamako wewe.
Sonkei sasa.
Gasia takataka wewe.
Ni Big Daddy peke yake atawahi nyonga
Kimama
Mwiti, hebu nyamaza kidogo.
kinembe yangu.
kimejaza wivu kiko
Mwiti.
Hamuna adabu, takataka nyinyi,
siato takataka hii.
Sonkei na Mwiti, hebu
kwendeni
Usiniletee
kidogo.
huko, hamuna maisha,
ujinga.
Ah,
hamuna maisha,
Takataka wewe.
mali
wajinga nyinyi.
Wewe uko na hiyo maisha, uko na maisha
safi mute.
Waoneni hawa wajinga
gani wewe? Kama
Mali safi,
wanakuja
sikuwa na
mali
kudanganya
wivu hapa
safi,
Wakenya,
Eh?
TikTok na kuingilia kwa stories zenye
mnakuja hapa
mali safi.
hata zikuhusu.
kudanganya Wakenya.
Okay,
Na
Mimi nimekuwa hapa
mali safi.
hiyo sura yako ngumu
TikTok since
Guys, hebu mwitini
kama matako ya
2019,
Mute
kidogo, wacha niwamute
Peter Kioi
ninajua
Mwiti na
kidogo.
gasia.
njaro zenyu
Sonkei.
Na
za town,
Nataka kukanyaga Sonkei.
hiyo sura yako ngumu kama matako ya
ninawajua. Kwendeni huko, kwendeni huko.
takataka wewe. Kwenda huko no wonder umetairiwa una kiligori
Nataka umute mpaka Sonkei. Tulia. Tulia
Na wamute
Hata wewe
takataka akili hauna
ndio yao.
ndio maana una mboro kubwa, ndio maana una mboro kubwa, umesikia?
gasia hii. Takataka wewe. No wonder kiligori chako umetairiwa hii.
Ndio maana una mboro kubwa wewe, unang'ang'ana ukienda UK ukitafuta mboro ya Silent Boy akutumie lion.
Takataka wewe, usiniletee ujinga mimi. Usijaribu kuniletea ujinga yako umasai
Mjinga wewe, kijana
Sonkei, hebu nyamaza.
takataka wewe.
mjinga, usiniletee, usiniletee kuma wewe.
Usijaribu kuniletea ujinga yako ya kimasai, ufala yako ya nini. Ulikuwa ana Malisafi huyu mwanamke anashinda, anakuja anatukana gifta wangu ati Silent Boy, ati Silent Boy anani gift.
Umesikia Wamasai wote wametairishwa, uko na akili wewe?
Yeah, ako level 29.
Huyu kijana amesikia Wamasai wote anatairishwa.
Yeah, ana gift nani?
Silent Boy, una
Ana gift
mali safi,
groom.
kuma mamake.
You are grooming that
mali safi, shukisha
Yeah, ana
kid to send you a
Sonkei
gift kuma
lion. You
kidogo.
mamake. Mtako level 29.
are grooming that kid to send.
Ana gift kuma
Mali safi,
Wait, hebu nyamazeni
mamake, kuma mamako wewe.
shukisha Sonkei sasa.
kidogo guys. Hebu nyamazeni kidogo.
Haya, haya, tulia sasa.
Sonkei nyamaza piti. Hii issue itasema.
Na haya, tulia. Ndio tumeanza sasa.
President akinitukana nafungua mic.
Tulia.
Ah, ngoja Sonkei.
Wewe tulia kumanyoko. Tulia malaya msenge, kuma inakaa bohol. Tulia hapo.
Mboro, mboro chafu ambaye hata itakikani na wanawake huko Koinange, una adabu huko
Wewe mali safi, nimekuambia umute
Hapana
Peter
nimkanyage.
guys.
Kioi.
Guys.
Kuma
Kama hataki mshukishe.
mboro chafu yenye melegea hata hizi simama,
Guys, hebu ngojeni kidogo.
Shukisha Sonkei ni mkanyage
usiniletee akili chafu wewe, kuma
Sonkei nyamaza.
apande akuja alete
mamako
Sonkei.
kile anataka kuleta.
Sonkei nyamaza, hata nimepewa violation ya guest.
kwenda huko.
Sonkei wewe mali safi mshukishe, ni time yangu ya kumkanyaga.
So guys, mwandi chenye nataka kusema.
Haya, tulia.
Aya guys, msiongee na English, tumepewa violation.
Nimeambia Sonkei just nyamaza sasa. Just because Sonkei ametairiwa.
Presida, huyu mwanaume asinikanyange, ananikanyangia kwa nini?
Tunya
Nyamaza ukanyagwe umbwa. Malaya msenge. Ulikuwa unapigia mama yangu simu ukimwambia nataka nikuoe, unafikiria nataka kuoa maajuza nipeleke wapi?
I date a Nigerian.
Wakati ulikuwa unashinda ukitaka nyamaza.
I don't date short men like you. What the fuck is wrong with you?
Mimi nyamaza, wacha kudate short men.
I never call your mom. Can you stop lying to TikTok?
I don't date short minded people as well. Umbwa koko wewe.
No,
Malaya
I never
Peter,
msenge.
hate this
Peter,
Mama mkubwa
motherfucker.
Peter, Peter, what is your point?
Nyamaza wewe. Na kununulia chakula ya jioni, sukuma na
wewe, shuka chini bana.
Peter, Peter,
nyama kota.
Listen mali safi.
Usiniletee akili chafu wewe.
Peter,
Utamnyamazisha?
I never call your mom.
Peter, what is your point?
Wacha kudanganya TikTokers.
Wewe peleka usenge umbwa.
We are talking the truth today for you to get some help. I never call your mom.
Takataka unashikwa na $50 matiti.
My family is so powerful. I can never call your mom.
Wewe unashikwa na $50 matiti wewe.
Wewe, are you okay? Malisafi, this guy is delusional.
Unashikwa $50 matiti.
I will never call you a mom.
Jibu swali.
For what? You are useless man in our community.
Matiti yako na ni $50.
I will never call you
Matiti
Peter Kioi, hebu ngojeni
your mom.
yako ni
kidogo.
Shame on you. Can you stop lying?
$50 na zinakaa kama kamba.
Talk the fact.
Okay, Peter Kioi, hebu ngojeni kidogo.
Can you talk the fact?
Ah, hii ni kweli.
Mbwa wewe takataka.
Okay, Peter Kioi.
Wewe tulia mali safi.
Guys, Peter Kioi um
Loitoktok, sijui kwa group ranch. I've never been a treasurer or a secretary anywhere. If she has evidence, let her put here. Now, you group ranch is not something to joke about,
Your group ranch is not something to joke about.
So me saying you are secretary to that club, hiyo Equity yenye uliiba pesa, where are you connected to me loving you and me calling your mom?
right? If she has
Are you okay? I am from Kajiado. You just said that I'm from sijui wapi.
nyamaza. Mimi
I am from Kajiado West.
nyamaza.
I am from Lodokilani.
Mimi nimeiba, mimi nimeiba. Nyamaza.
If some Masais are here, I am from Lodokilani, close to Magadi Soda.
Jibu swali, jibu swali, wacha kuongea sana.
This guy is from Loitoktok.
Wacha
Shame on you. Wacha kudanganya.
kuongea sana.
I need you to stop lying so we can start helping you.
Nyamaza. Si umute malaya ama nishuke basi.
Peter, when you stop lying, I will start initiating on helping you.
Wait, Son K, Son K, Son K, Son K,
Wacha uongo.
Kuuliza
Son K. Hebu nyamaza kidogo. Peter Kioi, what do you want to say? Peter Kioi, alafu Collins amesema uende madhabahu, ati ulienda kwa kanisa ukanini kanisa ndio maana vitu zinakufuata.
Kama kanisa ni ya mama yake, aende ajenge ingine.
Okay, sawa. But do you think kuenda kanisa ndio maana vitu zinakufuata?
Yeah.